Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kikulacho kinguni mwako, ladha ya shubiri na shika hatamu, hasa pale yule unayemtegemea kwa kila aina ya mahitaji anapoamua kukutoa sadaka bila ya kujali utaumia kiasi gani, akitaka tu kujinufaisha mwenyewe. Binti mwenye ndoto ya kuwa askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania, yani JWTZ, wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Geregere iliyoko katika jiji la Mwanza, amekumbwa na mkasa wa kuchomewa vifaa vyake vyote vya shule, kuanzia sare, madaftari na chochote kinachohusiana na masomo. Kisa tu alishikilia msimamo wake wa kusoma baada ya walezi wake, yani babu na bibi waliomzaa mama yake, walipotaka kumhamisha kutoka Mwanza kumpeleka wilaya ya Serengeti mkoani Mara, anakohisiwa kuandaliwa mchumba wa kumwoa.
Mimi hawakuniambia naenda kufanya nini, waliniambia tu wewe twende kwa mama, ukakae kwa mama yako. Mimi nikaa nimekataa, nikaambia sasa imebakia wiki moja tufungue shule naendaje? Akasema wewe twende tu. Mimi nikaa nimekataa, ile kukataa nikaondoka tangu asubuhi mpaka jioni. Kurudi ndo nikaambiwa vitu vyako vyote vya shule vimechomwa, madaftari nini kila kitu cha shule kimechomwa. Sasa mimi ndo pale nikaa nimeondoka, na wenyewe ndo akauza nyumba wakaondoka. Ilikuwa maina kati. Kiukweli mimi nijisikia vibaya, ndo nikaa pale nimekaa nalia, wakaniambia wewe usilie tu, wewe nyamaza, hapo watu wakukusaidia. Basi ndo mimi nikaa nimenyamaza, kakaa tu pale sina cha kufanya. Ndo yeye mama akaja nikaa nakaa naye.
Binti huyu akabaki na simanzi tele asijue tena nini hatima yake baadaye, baada ya kuhususwa na walezi wake ambao waliuza nyumba kabisa na kuuhama mkoa wa Mwanza na kumuacha kiranda mtaani asijue pa kwenda.
Nilia kwa sababu pale alivyochoma yale madaftari, sababu pale kulikuwa kuna kumbukumbu nyingi, na isitoshe pale walivyochoma madaftari yale ni vitu vingi vilivyokuwa vimepotea, na isitoshe pale walivyochoma madaftari, yani hadi kila kitu, cheti changu cha darasa 7 na chenyewe akachoma. Sasa hapo kwa mfano kupata ajira ingekuwa ni kazi. Na pale ni walipochoma madaftari, mimi sasa nikaa najifikiria nitaendeleaje na masomo kati madaftari sina, sare za shule sina. Sasa mimi ndo nikaa nimekaa pale nalia, najiuliza nitafanyeje ili nirudi shule. Mimi ndoto zangu nataka kuja kuwa mwanajeshi. Nilitokea tu kuipenda jinsi wanavyovaa, yale mavazi, jinsi wanavyotembea, mimi ndo nikatokea kuipenda ile kazi. Kule kuendelea na shule kusinge kuwepo, pale ndo ilikuwa sasa kwenda kuozeshwa ndo basi, kwa sababu nishai kusikia kule watoto wanachishwa shule na kwenda kuozeshwa kwa nguvu. Hasa ndo na mimi nikaa nimeogopa kwenda.
Mkurugenzi wa shirika linalotetea haki za wanawake na watoto la Farijika lililoko jijini Mwanza, Bi Aisha Mtumwa, anasema alilazimika kuingilia kati swala hilo ili kunusuru ndoto za binti huyo.
Huyu tayari kuna ng'ombe zilikuwa zimeshaandaliwa, aenda kutolewa ng'ombe kwa ajili ya kuolewa ili akawe mama wa nyumbani, na sio tena kama tunahitaji kupata mtumishi wa baadaye, tunahitaji kupata mwalimu wa baadaye, labda tunahitaji kupata mamalishe mzuri wa baadaye mwenye elimu yake. Umeona? Kwa hiyo hapo ilikuwa ni kwenda kuolewa. Hapo kuna ng'ombe zilikuwa zimeandaliwa. Sasa babu kaona wamemkatisha kuzipata zile ng'ombe. Kwa hiyo asili yake akauza na nyumba akaondoka kwenda kijijini. Na inawezekana hizo ng'ombe labda pesa hizo zililetwa huku Mwanza. Sasa mtoto atolewe huku apelekwe akakabidhiwe kijijini. Sasa wameona hiyo, wakaona hapa tena ni mambo magumu, wakaona wauze nyumba tu waondoke. Kwa huyu mtoto tumempokea, kwanza tusiathiri masomo yake. Kupitia serikali wamenikabidhi, kwa hiyo mtoto atasoma. Baadaye tutatafuta familia ilipo. Tutakwenda huko kwao Serengeti kijijini. Nitakwenda mimi kama afisa, nitakwenda kuonana na uongozi wa serikali ya huko. Tutakaa nao mezani tuzungumze sababu ya kumchomea uniform na nini ilikuwa ni nini. Je, malengo yao ni nini? Je, wao mpaka sasa hivi wanajua mtoto wao yuko wapi? Je, wana mpango gani na huyu mtoto? Wana mpango wa kumwendeleza au wamesimamia msimamo wao kuto mtoto kwenda shule? Ili tujue, tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kumsaidia kwa namna pana zaidi ili aweze kutimiza ndoto zake.
Pamoja na yote hayo, bado msichana huyu anasema kwamba kwa vyovyote iwavyo atabaki na msimamo wake wa kupata haki ya kupata masomo, huku akituma salamu kwa ndugu waliotaka kumwozesha.
Mi kama nikikutana nao Mimi nitaambia tu mi maisha yangu basi, kama mliamua kunichomea vifaa vya shule kwamba mkizania sitaendelea na shule, ndio hivyo, nishapata Samaria wema, wameshanisaidia sasa hivi naendelea zangu na shule. Kama nikolewa nitakuja niolewe baadaye nikipenda mimi mwenyewe.
Watetezi TV kwa kushirikiana na shirika la Farijika tunaendelea na jitihada za kuwapata wazazi wa binti huyu ili kuona namna ya kumsaidia zaidi, ikiwa ni pamoja na kufika katika ngazi za serikali katika wilaya ya Serengeti kuhakikisha binti huyu anatimiziwa mahitaji yake na analindwa hadi hapo atakapotimiza ndoto zake. Mimi ni Harith Jaha, Watetezi TV.